Nimepata alama ya A na nimepata alama ya A ya pointi 82. Naam.
Ulikuwa unatarajia kupata ufanisi kwa kiasi hiki?
Kusema kweli, unajua wakati wa mtihani kuna vile tu unaweza fanya mtihani alafu ndani unahisi ni kama mtihani kidogo umenikalia. Lakini kwa imani nilikuwa naamini kwamba yote yatakuwa sawa. Kwa imani nilikuwa naamini kwamba vile nimekuwa nikijitayarisha basi kwamba nitafanya vizuri. Though sikuwa nimetarajia kwamba nitafika kiwango hiki. Kwa kweli nasema ni Mungu. Naam.
Na ni somo gani ambalo ulihisi lilikutatiza sana wakati wa kufanya mtihani, lakini ulipopokea matokeo ukaona umepata matokeo ambayo hukutarajia kulipita kiasi ulivyopita?
Somo hilo lilikuwa Kiswahili. Kiswahili kidogo nilipata changamoto, hasa karatasi ya tatu. Nilikuwa sina amani wakati nilipomaliza, nasikia reviews zangu mwenyewe na za wenzangu, nasikia yenyewe mtihani haukuwa rahisi, lakini tulijikaza tukasema bado mitihani haijaisha, wacha tu kama itatolewa wacha itolewe tu hiyo Kiswahili, basi hizi zingine zikae. Lakini nashukuru Mungu hata hiyo Kiswahili nimepata A.
Kwa sasa unatazamia kufanya taaluma gani? Kipi ambacho kipo akilini mwako ungetamani kufanya taaluma gani na kwa nini?
Ningependa kuzamia taaluma ya udaktari. Na imekuwa tamanio langu sana kufanya taaluma hiyo. Kwa upande wangu hasa kule ninakotoka, taaluma hiyo haijachukuliwa na watu wengi. Kwa hivyo nilitaka kuwa miongoni wa wale kidogo ambao watazamia katika taaluma hiyo, niweze kusaidia hata wenzangu huko kwenye kijijini ninakotoka, na hata kusaidia tu watu kwa ujumla katika nchi na kokote kule Mungu atakakoniwezesha kufika.
Naam, sasa labda ulihisi vipi kutokana na haya matokeo ya kijana wako huyu?
Ukweli ni kwamba nilipopokea matokeo ya kijana wangu, moyo wangu ulijaa furaha, nikamshukuru Mungu kwa ufanisi ambao alikuwa amempatia. Naam.
Na ulikuwa na matarajio ya kwamba angepata ile alama ambayo ameipata?
Nilikuwa na matarajio ya kwamba angepata hiyo alama. Nilikuwa na matarajio kwamba akikosa alama ya A, anaweza kupata alama ya A minus. Naam.
Tumekuwa tukimsupport katika hali ya fees, guidance and counseling na maombi pia. Mwenyewe nidhamu ako nayo, tunashukuru. Lakini kufikia sasa tungeomba kama kutakuwa na msaada ili ndoto yake itimie, maana kule anakoenda naamini ya kwamba kuna hitaji ufadhili zaidi. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu, hata marafiki zetu wale ambao wanaweza kumshika, kutusaidia ili kumsaidia kijana ndoto yake itimie, maana wengine tunaelekea mwisho mwisho katika hali ya kikazi.
Asante sana mtazamaji wetu na msikilizaji wa COCOFM kwa kuendelea kutufuatilia. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii na utufuatilie pia katika YouTube, utufuatilie katika mwingoa wetu wa 98.9. Hapo utakuwa unapata mengi, unafahamishwa habari kemkem, kila kitu utakuwa unakipata mahali hapa kwa sababu tupo kwa ajili yako. Zidi kutegea, zidi kutufuatilia. Kutoka hapo hatuna la ziada, tunasema ya kwamba sisi tunakupatia wewe ladha na ni jukumu lako kuhakikisha hii ladha unaipokea. Ndio maana ya kusema COCOFM ni ladha ya pwani.
COCOFM 98.9, ladha ya Pwani.